Msikie. Habari?
Safi safi, vipi?
Salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Juma Chimko.
Natumaini ulitazama mchezo tangu mwanzo mpaka mwisho.
Ya.
Je, unadhani ni kwa namna gani au kitu gani kilichofanya leo mkabeba ushindi dhidi ya Tabora?
Kikubwa kwanza ni ushirikiano wa timu. Timu kama timu ilienda kwa nia ya kupata ushindi. So wachezaji kama wachezaji walikuwa wamejiorganize pa vizuri sana, umeelewa? Na walikuwa wanapambana, lengo kubwa ni kupatia timu yao ushindi. So na tumefanikiwa katika hilo, alhamdulillah.
Kuna kipengele gani ambacho kuna namna labda kocha alizingua akawaonea Simba au labda ni sehemu zote zilikuwa ni sawa kwako?
Siwezi kusema kwamba labda refa kuna vipengele amezingua sana kama kuonea Simba au katika namna gani vipi, lakini ule ni mchezo, unajua? Na mchezo wa mpira miguu ni wa makosa, unaelewa? Na wote ni binadamu. Kama kuna mistake ndogo ndogo zimetokea, lakini sijaona zile ambazo zinaweza kufanya kwamba labda imefanya hiyo mistake inaonekana labda Tabora imewafanya washindwe au Simba imefanya Simba washinde hiyo game. Lakini mistake ambazo zimetokea ni ndogo ndogo ambazo zilikuwa hazina madhara makubwa sana kwa timu zote mbili, unajua? Lakini kwamba kushinda kwa ushindi wa Simba umetokana na ile jitihada binafsi za wachezaji wa Simba, umeelewa? Na wametuheshimisha, nashukuru Mungu.
Unahisi ni wapi ambapo leo hii Tabora nyinyi mliwazidi, ni sehemu gani wao walikuwa wamepwaya na Simba mlikuwa dhidi yao?
Tabora mchezo ulivyoanza, Simba ni timu kubwa, umeelewa? Japokuwa Tabora ligi kuu hakuna NBC sasa hizi ni ligi ngumu sana, hakuna timu ambayo ni chache, lakini Tabora ilikuwa wapaswa kwa mheshimu Simba, umeelewa? Lakini game imeanza kuanza Tabora kwa wamefungua sana kiasi kwamba ukawa anawapa mipenyo wachezaji wa Simba kufanya mambo makubwa, unajua. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Simba, kama upo kwako, hata kama upo kwako, jitahidi kidogo kuwaheshimu, umeelewa? Jitahidi kidogo, unashambulia unarudi, shambulia unarudi, lakini Tabora kwa wamefunguka zaidi. Kwa hiyo ile inafanya kwa sababu Simba wana mastrika ambao wanajua control mpira, wanajua kuangalia nafasi. Kwa hiyo kitendo cha Tabora kufunguka zaidi kwa wanaacha mapenyo makubwa sana huko nyuma. Kwa hiyo that's why ikatokea wameluzi katika mchezo.
Hongereni sana kwa kuongoza ligi mpaka sasa Simba.
Asante, asante, na bado tutawanyoosha.
Shukran sana.